Kukua katika uhusiano na Mungu. Ndugu mpendwa, robo hii ya pili kuna mambo mengi ambayo tutajifunza na kuelewa jinsi gani tunapaswa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu katika maisha yetu. Iwe umekuwa katika Uadventista wa Sabato au iwe wewe ni mgeni katika imani hii. Uwe umesoma miongozo mingi au michache ya kujifunza Biblia ya watu wazima, lakini je, unajikuta wapi kiroho leo? Na mada hizi zinatueleza jinsi gani tunapaswa kukua katika uhusiano mzuri wa maana na Mungu. Ni muhimu sana kujua hilo. Ellen G. White anasema kwamba kudumu katika maisha ya uaminifu katika Kristo ni miujiza mikubwa sana. Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa 13. Biblia inatumia stiari ya mbio kueleza safari ya maisha na Mungu. Ndugu mpendwa, thawabu yetu ni taji isiyohesabika na ule mstari wa 24 mpaka 25, na uzima wa milele pamoja na Mungu wetu. Mbio zetu za kiroho ni mbio za marathoni ambazo sio fupi tu, lakini tunapaswa kuishi katika maisha ya kujifunza Biblia, kupenda kukua ndani yake. Uhusiano wako na Mungu ndio uhusiano muhimu zaidi kwako. Usichelewe kuujenga, kuimarisha katika kufanya uwe na nguvu kadri unavyoweza kuwa sasa. Usichelewe mpendwa, kwa sababu mada hizi zinatupeleka na kutusogeza karibu kuwa na shauku ya Mungu na kuwa na uhusiano mzuri kama mwanadamu. Biblia nzima inaeleza mambo mbalimbali, lakini zaidi ya yote leo nataka nikwambie uhusiano wako na Mungu uweje leo. Masomo haya yameandikwa kwa kuzingatia hali zetu za maisha, na zaidi ya yote tunapaswa tulisome neno la Mungu na kulielewa. Kama hauelewi, basi omba ujazo wa Roho Mtakatifu akaweze kukufungua. Ewe mpendwa unayenisikiliza leo, natamani sasa tukaweze kujenga uhusiano mzuri na Mungu na tukaweze kusogeza karibu na Mungu daima katika maisha yetu. Wewe ni thamani ya Mungu na mimi ni thamani ya Mungu. Hebu sasa tusimame imara na tuombe kwamba Roho Mtakatifu aguse mioyo ya kila mmoja, na pia kama kanisa la ulimwengu tuweze kusogea karibu na Mungu daima katika maisha yetu. Mpendwa, robo hii ni robo ambayo tutafurahia sana utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Kikubwa tu ni sisi sasa kutenga muda wa kuomba, kulisoma neno lake na kulielewa na kulifanyia kazi. Tukiangalia tu robo ya kwanza tulikuwa tunaunganisha mbingu na dunia, lakini sasa tunapaswa kukua katika uhusiano mzuri na Mungu katika maisha yetu. Karibuni tujifunze pamoja.